Kipindi cha serikali ya awamu ya tano kinachoongozwa na Jemadari Dr. John Pombe Magufuli. Na mimi nataka niwaambie Watanzania wote nikiwa hapa Namibu kwamba bado kuna maeneo nikipita bado wananchi wanalalamika, na wakati mwingine wanataja majina ya watu ambao wanaiba mifugo ya wananchi, wengine wanachomoa ng'ombe mmoja mmoja kwenye mazizi ya wananchi, bado wapo.
Tena hao
Lakini pia ninazo taarifa kwamba katika maagizo ambayo niliyatoa kwamba mabasi yanayosafiri kutokea kanda ya Ziwa na kwenda Dar es Salaam inapofika saa 4 yamekuwa yakizuiliwa Morogoro. Ukiuliza wanasema ni sababu za kiusalama. Pia ninazo taarifa mabasi yanayotoka Dar es Salaam kwenda kanda ya Ziwa bado yanazuiliwa Shinyanga majira ya saa 4. Kiulizia naambiwa sababu za kiusalama. Nataka niwaambie Watanzania, taarifa za uhalifu zinaonyesha kwamba jeshi la polisi tumefanya kazi kubwa ya kupambana na uhalifu na hasa uhalifu wa majambazi. Na niliwahi kuagiza makamanda wa polisi wote wa mikoa kwamba kipindi hiki si kipindi cha kucheka cheka na jambazi, sio kipindi cha kuwa na huruma kwa mtu anayeitwa jambazi, ni kipindi cha kuwashughulikia majambazi ili wananchi waishi kwa amani. Sasa naendelea kuelekeza kwamba nchi yetu haiwezi kupangiwa na majambazi muda wa kusafiri. Nchi yetu hatuwezi kupangiwa na majambazi muda wa kufanya biashara. Hatuwezi kupangiwa na majambazi wakati wa kufanya sherehe. Nimeelekeza lazima jeshi la polisi liendelee kupambana na majambazi hao mpaka yule jambazi wa mwisho atakapofikiwa na mkono mrefu wa serikali. Kwa hiyo magari yanayosafiri nimeelekeza yasizuiwe Morogoro, yasizuiwe Shinyanga, ili majambazi wajue kokote waliko kwamba jeshi la polisi liko imara, limejipanga vizuri, na mimi waziri wao niko imara kuhakikisha kwamba jeshi la polisi linawashughulikia majambazi mmoja baada ya mwingine, ili kuwafanya wananchi katika nchi yao waendelee kushughulika na masuala ya kujijengea uchumi, ili serikali ya Magufuli kama ilivyowaahidi wa Tanzania tuweze kuwa na uchumi wa kati. Kwa hiyo jeshi la polisi nimeendelea kulielekeza kwamba asiwepo jambazi yeyote ambaye yuko mtaani, asiwepo jambazi yeyote ambaye yuko kijijini, asiwepo jambazi yeyote ambaye yuko mtaani. Majambazi wote wakamatwe kama kuku na wote wapelekwe kwenye vyombo vya sheria. Namibu oye! Namibu mpo! Magufuli oye! Nani kama Magufuli? Asanteni sana.